Vijana waliona life imekuwa hard hapa Kenya. Eh? Wametafuta job, job, job wenyewe inawachokesha na kuharibia sana. Walikuwa na dreams za kwenda majuu. Walikuwa wanasema tu one day tukipata opportunity, sisi hawa majuu. Eh, Kenya walai. So hii ni story ya matu boys hawa wenye mnaona hapa hivi, wameshikwa Spain na polisi wa Spain. So hao vijana wameshikwa, hii ni baada ya mzigo kufika, alafu zile mzigo ikakuwa inachunguzwa, inakaguliwa. Unaona venye namba zinakaguliwa. So mzigo ikakuwa sasa, polisi wanakagua mzigo zenye zime arrive from Kenya, which is mattress. So wakapanga mzigo, wakapanga mzigo, wakiconfirm 1 2 3, ai, kuendelea kucount, wakabeba mzigo hiyo mattress moja, wakafeel ai, hii mattress ni kama kuna different. Unajua weight, hao vijana ni around tuseme over 60 kgs, kila mtu ako na 60 kgs na mattress hizi kuwa mzito hivyo. So venye karau alinotice, ai, hii mzigo si ya kawaida, wakaamua kufungua, kuikata, wa confirm kukata, si wanapata vijana ndo hawa, Hmm? So vijana inakuwaje, waliingiaje kwa hiyo mattress, eh? So story iko hivi, nasikia hawa vijana walikuwa wanafanya kazi kwa mattress. Hawa mavijana tu wanaitwanga loading. So walikuwa wamekaa kaa mtaa, wakaangukia hiyo squad ya kwenda kuload. Unajua kama huku unapatanga kuna kama hii kampuni ya mamattress ya hapa Ruiru, unaona. So unapatanga wamepata hiyo opportunity ya kwenda loading peke yake. These are not permanent, watu wameajiriwa permanent. They just wamepewa ka squad. So vijana wakajua bas, this opportunity man. Eh? Sijui alikuwa, yani ilikuwa siku yako ni yako tu, unasikianga tu siku ya sa God ikifika ni yako juu hakuna mtu yote alinotice, even the camera, even wenye walikuwa wanasimamia hapa Kenya hawaku notice anything. Vijana si ndio wakajitengeneza mattress vizuri, wakajitupa ndani, Wakajifix ndani. Na unaona ilikuwa inalodiwa mattress, ikalodiwa ta inaenda wapi? Spain. Kitu inashangaisha kweli, we, chasing a dream is not easy, man. So imagine all the way distance from Kenya to Spain, kulala tu hivi kama maiti, eh? Alafu unajua umewekwa kwa ndege ya luggage, alafu pale hivyo hakuna food, hakuna choo. So vijana ni wa sacrifice to run for a dream, dream come true. Yani uko tu uko ndani, hata ufikiri ka utadedi, ufikiri anything, unajua tu mimi lazima niende. But according to them walikuwa wanajua, yani wako wanajua exactly hiyo ndege inaenda wapi, but chenye walikuwa na konzano wanajua imewekwa kwa ndege, ni mzigo inaenda inawekwa kwa ndege, na so anyway itawapeleka, it's okay. Hawa ndo hawa pup, wamejikuta Spain, makarao wamewashika, Wameingia Spain without ticket, without, yani bila visa, bila ticket, washafika tu hivyo Spain tu. Wachana si tunaonanga kwa TV na kwa mavideo, au wamefika Spain tu hivyo easy, Sasa vijana, unajua sasa kitu inastua security ya Spain ni kwamba hao vijana, what is their target? Juu lazima wafanyiwe interrogation, waulizwe nani amewatuma, are you terrorist? Lakini vijana baada ya kupigwa interrogation hapo kwa polisi, they just explained themselves, wakasema sisi Kenya kazi ilikosekana, tumestruggle, unapata kibarua kidogo kidogo, so si tumepata opportunity tuka try it na tukafika kuja. Sisi tuna ubaya, tumekuja tu kutafuta kazi, tumekuja tu hustling, kutafuta green pasture. So serikali bado inataka wadeportiwe warudishwe Kenya. Lakini mi naona tu serikali ingefanya tu waachane tu wa survive tu huko basi. Kama wameona maybe ndoto yao ama unapatanga pengine watu kama in reality, in really, mwili tu ndo walizaliwa Afrika, lakini in really sense pengine walifaa kuwa wazungu Spain, the origin is Spain. So kuzaliwa Afrika kwao ni kama bahati mbaya. So they walikuwa the spirit ya mababu ilikuwa inawapeleka kwa origin yao.
So gava ya Spain tu, wachaneni tu na hao vijana wakae wahustle, wajaribu life. Ikiwashinda watafutieni tena kitu ingine, kama ni super drum waingie ndani, mwatupe wakuje tena Kenya. Anyway guys, in the meantime, manze, thank you for watching this video. Thank you for subscribing to BIGY TV Show. Your host hapa hivi Dan. Endeleeni kusubscribe, kulike and comment to the video. Love you guys.